Hata nikifundisha mpaka kesho, lakini nazungumzia mambo ambayo yanasababisha chanzo vya umaskini. Moja, nimesema ni laana. La pili nikasema ni uvivu. Tatu nikasema ni ujinga. Sijamaliza. Mtu mmoja akasema uwezekana watu wanakupima kwa kile ambacho sicho. Wanasema ndege anaweza kupaa, lakini ndege hawezi kuogelea. Samaki anaweza kuogelea, lakini hawezi kupaa. Kwa nini? Kwa sababu samaki hajaumbwa kupaa, kaumbwa kuogelea. Wakati mwingine Mungu akusaidie uwe mahali sahihi, fanya vitu sahihi. Nataka hasira itokee kwa mtu mmoja, kama naweza kufanya vitu, naweza mimi kutafuta hela. Natamani wakati mtu mmoja at least na wewe akaunti yako isome. At least unapotoa pochi yako, at least kuna uwezo wa kuchagua chagua. Haleluya. Wekundu wekundu. Sio kwa ajili ya watu wengine. Kama anza kuona hizo hazishuki mbinguni, zinatafutwa, hela zinatafutwa na zinapatikana. Sema amina tena, zinapatikana. Hela inatafutwa na inapatikana kwa jina la Yesu. Nakuombea Mungu akupe hela. Nasema unaona sasa, unaona? Nakuombea Mungu akupe hela. Nasema nakuombea Mungu akupe hela. Mwisho wa mwaka huu unapomaliza umalize vizuri na hela. Awape watoto wako hela. Uzee wako ukawa mwema. Biashara yako ikafanikiwe. Kwa jina la Yesu. Sema mimi nitashika hela. Wewe sema nitashika hela. Hiyo usemi hivyo, unasema kwa kujidai kabisa. Yaani unasema kama unamuona yule mtu, mimi nitashika hela. Sio hivyo unashika hela. Mimi nitashika hela. Nitakuwa na hela. Hela itakuwa tatizo kwangu. Bali tatizo ni kutumia. Mwambie na mtu mmoja, mimi nitashika hela. Mimi nitakuwa na hela bwana. Mimi sio mchezo mchezo, nitakuwa na hela. Haleluya. Usiogope. Wewe sema hivyo kila siku asubuhi, kama nitakuwa na hela. Haleluya. Bora mke wangu leo hayupo hapa. Mimi nasema nitakuwa na hela mpaka anacheka. Inabidi acheke kwa sababu akiniangalia na lazima nikumbushe, lazima nimwambie nitakuwa na hela. Wakati mwingine ananiletea mabili makubwa makubwa, naambia usinichezee, mimi ni mtu na hela. Sasa nianze wapi? Zipo. Haleluya. Mpaka anashangaa. Natamka hela, tamka hela mpaka shetani ashangae. Sio kwa sababu unaanza sasa hivi, unaanza kuitamka zitakuja, unaanza kuziona zitakuja. Siwezi kuiteka. Haleluya. Jifunze kuhesabu hela sasa hivi. Haleluya. Sema mimi sio ombaomba. Mimi sitaombaomba. Mimi nitasaidia watu. Mimi sio wa kusaidiwa. Mimi sio maskini. Mimi ni tajiri. Sema kwa kujidai, mimi ni tajiri. Mimi sio maskini. Haleluya. Wakati mmoja nikiwa Arusha, nikasema wewe Arusha hapa, nitakuja na gari langu hapa, nitatembea na gari langu. Tena waambie Kimomo, nitaendesha gari langu hapa Kimomo. Waambie Dar es Salaam, nitajenga nyumba yangu hapa Dar es Salaam. Niambie sasa, sema wewe Dar es Salaam, mimi lazima nijenge nyumba hapa. Lazima nina kiwanja hapa, niendeshe gari hapa Dar es Salaam. Nitafanya kazi, nitapata hela. Haleluya. Sema wewe, acha mambo yako. Jiambie, anza kujiambia mwenyewe, kama hapa Dar es Salaam nitaendesha gari, hapa Dar es Salaam nitajenga nyumba yangu, hapa Dar es Salaam nitakuwa na biashara yangu. Jiambie.
Kwamba imeshindikana, bado haijashindikana. Hapa namaanisha Bwana amenituma kuja kufungua watu wake. Ujinga umekaa ndani ya watu wengi, tumekaa na unyonge, tunakataa unyonge. Fikiria hata sadaka tunakosa, fikiria hata hela tu 500 ya kumpa mtoto unakosa. Hiyo ni sio hali ya kawaida, sio dalili nzuri. Ndani ya kanisa hili tunataka tunyanyue mamilionea, ndani ya kanisa hili tunyanyue watu watakaotikisa kati ya Kigoma hii. Kama haijawezekana, sasa itawezekana kwa jina la Yesu. Ndio na watu wakiomba kwa jina la Yesu. Tunataka kuteka uchumi. Uchumi hautatekwa kwa maombi tu, bali utatekwa kwa watu kufanya kazi. Omba Mungu akufungulie milango ya kufanya hiyo kazi. Kazi na dawa, kazi na sala. Tutafanya kazi na tutaomba, tutafanya kazi, tutafanya ibada. Kuanzia leo natangaza kwenye kanisa hili, mtu mmoja anasikia somo hili, Bwana msaidie aweze kuondoka katika umasikini wake. Amen. Naomba nisikilize. Ukiwa umefunga macho yako kila mmoja. Kila mmoja afunge macho. Uko katika.